Ndio.
Wangapi wanakumbuka?
Tunakumbuka.
Na si mara moja, na tukapata ushuhuda kwamba kuna nyumba imeungua maeneo ya hapa hivi, lakini kwa nasikia tu moto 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 moto, naona tu moto.
Ndio. Ndio.
Lakini Jumapili kwenye saa moja moja, nafikiri saa moja, shule pale ikaungua, na watu walikama nawaambia tuombe, hamtai kuomba. Inawezekana ni yale maombi kidogo, ndio maana moto huo uliwaka muda ambao watu wako macho, kwa sababu isingekuwa ni muda ambao watu wako macho ingetokea kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo nashangaa napigiwa tu simu na mwenyekiti wa huku kwa kuniambia kwa habari ya jambo hilo. Yaani nakukumbusha kwa habari ya kwamba maono. Kwa mfano, kombe la dunia lilikuwa linachezwa, nani anakumbuka? Au wewe sio mfuasi wa mpira? Sio. Lakini sikusema hapa. Wale ambao nyumbani walikuwa wanakuja vijana wengi kuangalia kule nyumbani kwangu. Wengi. Kuna nani huyu? Meshaki. Meshaki kwa wapi? Deriki kwa wapi? Hawapo. Samuel, mpaka kuna kina Samuel wakati ule wa kanisa letu. Niliwaambia timu ambayo inachukua kombe ni Spain. Sasa watu wengi walikuwa wanasema ni Argentina. Lakini niliwaambia ni inaenda Ulaya, Europe, wala sio Amerika. Kwa nashangaa siku ile wanaanza kunipigia Spain ikachukua. Na niliwaambia wakiwa wengi. Sema kwa sababu sio mtu wa mpira ndio maana sikuwatangazia hapa kanisani. Nikamwambia tu Spain itachukua kombe. Sasa kwa nini tuseme vitu vingine? Kwa nini kwako isikutokea haraka? Spain walichukua. Ule moto tumeona kwamba ingekuwa sio maombi yetu ingeleta madhara makubwa sana. Haya. Je, kuhusiana na wewe kuna mambo mangapi ambayo umewahi kutamkiwa kwamba yatakutokea na bado hayajakutokea? Kwa nini hayajakutokea? Mbona ya Spain niliwaambia wiki moja kabla. Wiki moja kabla. Siku ambayo nini Spain, sijui ni Spain, sijui ni nani alikuwa anacheza, ndio nikawaambia, maana mimi hata siangalii, na niliwaambia tu kwamba atakayechukua ni fulani. Kwa hiyo kama mna beti msije ukaenda kuwapa watu hela wengine mpeni Spain, maana hapo ndio mtapata. Sasa wengine walikuwa na imani sana na Argentina, wanaona Nikawa na mimi nawatania kwamba na mimi sijui nije niweke milioni 1, maana na uhakika kwamba nitachukua. Niweke milioni 1 Spain. Sasa naogopa kwa sababu sijawahi kucheza, kwa sijuagi kama ni kweli unapata hela sijui. Ya kwako sasa, kwa nini ya kwako? Ya kwako imetokea? Hebu mpe mic, mpe Bwana Yesu. Mpe Bwana Yesu. Oh, huyu hapa mmoja anajua. Nilisema nani anachukua? Kiuta. Na wao hawa watu walikuwa wabishi. Hao walikuwa ni kundi la watu, la watumishi wengi wanakuja kuangalia pale nyumbani. Hawa mmoja wapo huyu hapa. Mama mchungaji. Mama nabii. Nilisema
Tulifuatilia mpira kuanzia umeanza, kuanzia mechi zimeanza, tulikuwa tunafuatilia. Na Spain ilikuwa inacheza na Ufaransa.
Siku ile ilikuwa okay, good.
Ilikuwa ni Spain na Ufaransa.
Mkasema Ufaransa.
Nikamwambia, maana tukikaa pale tunachagua timu, upande mmoja ni timu fulani, upande mwingine ni timu fulani. Nabii akasema hiyo Spain ni S na ina nyota sana na itachukua kombe la dunia.
Yeah. Yaani ukilinga mimi naenda kinyota, naangalia S ndio ile hesabu ilikuwa nakupigia. Unajua wewe shida yako unapenda kuwekwa mkono, mtu akikwambia nakuombea, wewe unasema amen. Hujapewa, kuna ramani ambayo unasomewa. Mimi nikiangalia kama wewe ni mnene na mwingine ni mwembamba, mimi nikiangalia tu unaitwa nani? Ndaanza kujua nyota yako. Kwa hiyo ulivyo utashinda.
Vijana wakamwambia nabii hapana. Lamine Yamal ambaye yuko Spain, Mbappe yuko Ufaransa.
Yeah. Mbappe yuko Ufaransa.
Wakasema Lamine Yamal ni mdogo kwa Mbappe.
Yeah.
Mbappe atapiga hiyo timu na hiyo timu ya Spain haina watu wakubwa kama Ufaransa. Na Spain ilishawahi kupokea kombe mara mbili.
Yeah. Yeah.
Lakini Ufaransa imeshawahi kupokea kombe mara nyingi kuliko Spain.
Yeah.
Nabii akasema mimi ninachokitazama, natazama Spain ndio itachukua kombe.
Yeah.
Vijana wakamwambia hamna, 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 hamna. Na walikuwa wanabeti.
Walicheza England na Ufaransa kwa ajili ya kutafuta tatu bora.
Ehe.
Wakati England wanacheza na Ufaransa, bado nabii akasema England kwa leo itashinda, na kweli England ilishinda, Ufaransa wakaondoka.
Okay, yes, nakumbuka ile mlisema Uingereza hamna kitu, naambia Uingereza itashinda, itawatoa. Ehe.
Ikafika fainali, nikatoka na shilingi 5,000. Nikasema 5,000 ngoja na mimi leo nikabeti.
Wewe ndio ulibeti. Okay, sawa kabisa. Sasa angalia. Aha, ukaweka 5,000.
Nikasema na mimi leo nitaenda kubeti maana tuko fainali.
Ehe.
Nikaita wale vijana, nikawaambia na mimi nataka nibeti kwa sababu mimi ninachokijua Argentina ina Messi. Argentina ina viungo vingi na Argentina walitoka kupokea kombe mwaka uliopita. Kwa hiyo mimi na imani kwamba Argentina watashinda.
Ehe.
Nikamkuta nabii amekaa kwenye kochi. Nikamwambia nabii, naomba uniambie ni beti wapi?
Ehe.
Nabii akaniambia nimeshasema mpe Spain. Nikamwambia hapana. Mimi Spain na mashaka nayo.
Ehe.
Kijana Deriki akaniambia, dada usimpe Spain, ukitaka kulia.
Pale pale. Ehe.
Akaniambia ukitaka kulia mpe Spain. Mpe.
Maana Spain haiwezi chochote. Ehe.
Ina watoto wadogo.
Ehe.
Wakaanza kutoa historia kwamba Messi amemwogesha huyu Lamine Yamal. Kwa hiyo huyu Messi yeye kwanza yani Lamine hawezi, yani hawashindani na watoto. Spain ni watoto. Nabii akasema hao hao watoto ndio watakaoshinda.
Ehe.
Basi nimekaa pale nikasema basi niongezee 5,000 ili niwape huku na huku. Nabii akasema unahangaika sana, wewe peana Spain. Lakini nikawa na mashaka. Nikasema ngoja niweke 5,000 huku kwenye Spain, 5,000 huku kwenye Argentina.
Eh.
Sasa nikaa nimekaa, kweli ile mechi ilikuwa ni ngumu sana.
Eh.
Ilikuwa ni ngumu sana. Ilienda mpaka dakika ya 100 nafikiri na 25.
Na 20.
Ilienda 125.
Ehe.
Nikaa nasema mbona kama Spain ikaa imekosa magoli mengi sana, ingefunga magoli karibia hata 13.
Ehe.
Lakini ilikuwa inakosa kwa sababu ya sijajua. Nabii akasema hao watu watashinda tu.
Ehe.
Lakini kwa kweli tulikaa mpaka saa 9. Waliokuja kushinda walishinda Spain kwa kishindo kikubwa sana.
Yeah, mpe Bwana makofi. Sasa mimi nacho.